Yesu. Kuna mama hapa anatamani naye angefuliwa. Wewe lini ulifua za mmeo? Wewe mwenyewe za mmeo unamwambia fua mwenyewe. Kila mtu ana mikono babu wewe. Au weka mtu afue. Wamama wadada wa siku hizi wana maneno. Sasa ndio unataka upendwe za mmeo ufue. Alafu unataka ufuliwe. Shindwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anafuliwa, anapikiwa. Mara ya mwisho wewe kupikiwa lini bibi wewe? Hata kama ni mjamzito, hata ukiumwa utajisukuma tu mpaka utaenda jikoni. Utajisukumiza tu mpaka utaenda jikoni. Hata siku moja basi mume wake aseme, mke wangu leo najisikia kupika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya mambo kuwa rahisi. Sio kwamba, lakini sio wewe ukamwambia apike. Leo zamu yako kupika. Mbona sisi ni mwili mmoja? Anajisikia, unashangaa yeye mwenyewe tu anajisikia anapika. Damu ya Yesu. Yule baba unajua alinipigia simu akaniambia, mtumishi, natamani nikuone. Nikamuuliza, unatamani nione? Nikamwambia mimi nashangaa nimerudi tu nyumbani, kabla huku ndani kwangu kuna kitu kimeamka kimenisababisha nimpende mke wangu kabla nilikuwa simpendi. Sijaomba naye, na yeye nikaomba naye nikaondoa vya kwake. Lakini angalia, mwaka jana mwezi wa 7 nilitoka mahali. Japo baba yake ndio yule jamaa alinifanyia kitu cha ovyo, lakini Mungu mimi huwa sihesabu hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule jamaa ni mwalimu. Amejenga nyumba huko aliko kwenye kazi. Alipotoa taarifa ghafla akaanza kunywa pombe, mlevi kwa kutupwa, wanaleta wanatupa hapo mlangoni. Mke wake akitoka anakuta mume wake akatupwa hapo. Alikuwa sio mlevi, alikuwa ni mtu Bwana Yesu asifiwe kanisani, lakini ghafla amegeuka kuwa nini? Mlevi. Na kazini haendi, amejenga tu nyumba. Nikamwambia sikiliza, tunaondoa hiyo roho. Mume wake, mke wake amepiga analia. Tuliomba na mtoto wao, alikuwa na miaka 2 kwenda 3, hasimami, hatembei. Kako hapo chini na hakali. Kamegoma kula. Tukapiga, kakaanza kula, kakasimama, kakatembea. Mke wake akasema kama mtoto wetu ametembea, basi hata mume wangu anaweza kufunguliwa. Akanipigia, jamani, ndio nimerudishwa siku hiyo, ni siku ya Jumatano, halijaenda shule. Nilitakiwa leo shule saa 4, niko nyumbani nimelala. Sasa hapo si utafukuzwa kazi. Hata ikitokea nafasi ya kupandishwa unapandishwa. Tukapiga, mapepo yakalipuka. Anatembea hapo chini kama nyoka, mama analia. Mimi nasikia mke wake analia wakati naomba mume wake hapo. Mama anakuwa, jamani, tabu gani? Kitu gani Mungu wangu? Anakufa hafi. Ngoja kwanza tuondoe. Nikatembea hapo chini kama nyoka, kama nyoka, nikafunguka. Nilipofunguka nikamwambia mke wake, mwambie, nikamuuliza, wewe una hela hapo? Nikamwambia, haya, mwambie mpe mke wako akakuchukulia bia hapo mara. Angalau sinywi. Mimi sinywi. Nikamwambia mwambie akimbia akachukua bia mara moja uje ugonge uondoe kiu. Kate kiu. Akaniambia sinywi tena, kwanza sitaki kusikia hata harufu yake. Nasikia kichefuchefu ulivyoitamka. Damu ya Yesu kufanya mambo kuwa rahisi, lakini kuwasababisha kuwa na amani na neema ziwe juu, ziwe juu kwa ajili ya hiyo damu ya kunyunyuza. Ndio maana nikasema kesho tutaingia kwenye matendo. Mwambie jirani yako kesho ni siku ya matendo. Alafu sasa shetani alivyo mjinga, atawapa kazi watu wengi hawatakuja eneo lenu. Ukija siku nyingine, hiyo siku imefanyaje? Na kama una majirani zako waambie waje.
Zao zitaenda kufunguliwa, amani zao zinaenda kufunguliwa. Alafu tukija hapa tukipiga pambio, aha. Ukisema mchungaji tuna changizo la jengo la ibada, unashangaa mahela yanakuja tu. Kwa nini zipo? Leo Mgaya anahangaika ni lini atajenga jengo la ibada, barabara inapita na wamepiga X. Hii ngoma inatakiwa ivunjwe. Ole wenu TANROADS waamke huko, au TARURA waamke. Wale wakala wa barabara vijijini wakiamka siku wakasema tunaenda kuvunja UGESA, hii ngoma imeondoka. Kesho mtasali chini ya mti, na hakuna mti ambao mnaweza mkasali, labda kwenye mparachichi wa mwinjilisti. Mtaenea wangapi? Mtaenea wangapi? Au mtaingia kwenye jengo la Sakosi? Alafu naona na ule ukumbi unakatwa kipande. Sasa mnaingia wapi wana wa Mungu? Maana yake ngoma iko kwenye hifadhi ya barabara. Sasa tunataka watu ambao wakishakuwa na vitu neema watakuja wataleta. Hata wewe mama anaenda kulima eka 5, analipa anapata gunia 5. Sasa analeta nini? Amelima heka, amepata gunia 5, atakula, atauza, ataleta sadaka kwa Mungu. Akileta, yani hata akileta analeta kile kisandolini mnasema kibaba, sijui kibaba. Ndicho anacholeta kanisani, kwa ni uongo. Ukiitisha mavuno watu nani aliwahi kuleta gunia 10? Eti Mgaya. Ziliwahi kuja gunia 10 kwa mtu mmoja. Tunataka zije zaidi ya gunia 10 kutoka kwa mtu mmoja. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie inawezekana. Kama kwenye mpunga iliwezekana, kwa nini kwetu isiwezekane? Mwambie jirani yako inawezekana. Asema neema na amani ziwe juu. Anasema inarahisisha mambo ya wale wanaoitumia. Twende pointi ya 5. Haleluya. Pointi ya ngapi? Pointi ya ngapi? Anasema kuwawezesha kuishi maisha ya ushindi hao wanaoitumia damu ya Yesu. Kuishi maisha ya nini? Kuishi maisha ya nini? Hao wanaoitumia damu ya haya. Efeso 1:6 hadi 7. Efeso 1:6-7 na Petro wa kwanza 1:7. Efeso.
Nitasoma.
Ndio baba.
Na usifiwe utukufu wa neema yake
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ameuneemesha.
ambayo ameuneemesha katika huyo mpendwa.
Ametuneemesha, sio ameuneemesha, ametuneemesha katika huyo
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi, masamaha ya dhambi
masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema asifiwe katika utukufu wake yeye ambaye ametuneemesha kwa njia ya damu yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Ili tuishi maisha ya wokovu au maisha ya ushindi kupitia huyo au kupitia hiyo damu. Kwa hiyo nimesema kazi yake ni kutusababisha au kutusaidia kuishi maisha ya nini? Ya ushindi. Mwambie jirani yako kuishi maisha ya ushindi.
Kuishi maisha ya
Mwambie kuanzia leo kupitia damu ya Yesu mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu. Na neema iwe juu yangu ya ushindi na wokovu. Maana wokovu ni ushindi, kushinda dhambi, kushinda uovu. Huwezi kushinda kwa akili zako, huwezi kushinda kwa nguvu zako. Wewe ni mvuta bangi, unashindaje? Wewe ni mzinzi, unashindaje? Wewe ni mlevi, unashindaje? Kwa damu ya Yesu. Mwambie jirani yako, kwa damu ya Yesu.
Sikiliza, hata sisi hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Tunashinda au tunawezeshwa kwa damu ya Yesu kupitia ule utukufu wa Mungu ambao aliuachilia kwa hiyo damu. Wana wa Israeli walishinda kutoka kwenye vita, kutoka kwenye majaribu kwa njia ya uwezo wa damu ya Yesu, kwa sababu ya ile damu, kupitia utukufu ambao Mungu aliachilia kupitia ile damu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata leo tunashinda kupitia hiyo damu. Hata leo watu wanashinda kupitia hiyo damu. Na ndio maana ukiachilia hiyo damu, kama kuna mtu ambaye alikuwa amekusudia kufanya jambo baya, unashangaa linapitishwa mbali na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro 1:1-7.
Nasoma mlango wa kwanza Petro 1:7.
Ndio baba. Ndio.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu
Ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo.
ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Amen. Bwana asifiwe. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kujaribiwa kwa imani yenu iliyo kuu na ya thamani kuliko dhahabu kuonekane ni bora kwa sababu tu ya utukufu wa kufunuliwa kwake Yesu. Maana yake unashinda majaribu. Unapojaribiwa unaishinda hayo majaribu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na hakuna Mkristo yote asiyejaribiwa. Ukikuta hujaribiwi, chunguza maisha yako, wewe unaishi kama wapagani. Ukiona unapita kwenye maisha ambayo hayana majaribu, chunguza mama yangu. Kwa nini? Kwa sababu imani yako ni kuu, ni bora kuliko dhahabu inayojaribiwa kwa moto. Lakini huwezi kushinda kama Yesu asingefunuliwa, au sio damu ya Yesu iliyofunuliwa pale msalabani. Huwezi kushinda. Huwezi kushinda kifo kinachopelekwa kwako kukujaribu, roho ya mauti iliyopelekwa kwako huwezi kuishinda kama hauna damu ya Yesu. Jaribu linaloletwa kwako kuijaribu imani yako, kama huna damu ya Yesu unakuwa dhaifu. Na ndio maana hata leo wengi ni dhaifu, ni wanyonge katika majaribu. Jaribu likija kwake mzee, yeye ni kulia tu. Wengine wamekata tamaa, wengine wamevunjika moyo, wengine wamerudi nyuma kwenye majaribu. Lakini kumbe ndio wakati ambapo ulitakiwa uitumie damu ya Yesu ikusaidie kuvuka. Uweza wa damu ya Yesu kushinda au katika majaribu. Kwa nini? Kwa sababu wewe imani yako ni bora kuliko dhahabu, ina thamani kuliko dhahabu inayojaribiwa kwa moto. Fikiria, ili dhahabu ionekane dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto. Ukilikuta hapo ulitamani, ni takataka tu, ni chuma tu la ajabu, lakini ikishapitishwa kwenye moto inang'aa namna hii, inang'aa. Sasa ukiikuta unaanza kuitamani, na mimi niwe na hii dhahabu, lakini ukilikuta likiwa hivi hivi. Sikiliza, ili utamanike lazima ujaribiwe. Ili ushinde lazima ujaribiwe. Na akasema tunashinda majaribu kupitia hiyo damu ya Yesu. Kwa kufunuliwa kwake Yesu tunashinda nini? Tunashinda nini? Asingekufa isingekuwa rahisi. Na ndio maana akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipoiweka tupa, angalia, waliokuwa kwenye majaribu, majaribu yao yakaanza kuachia, vifungo vyao vikaanza Kupita dhahabu. Wewe ni wa thamani. Haleluya. Natamani tumalize pointi ya 6, alafu kesho tutaenda pointi ya 7. Bwana asifiwe. Wanapewa ujasiri wa kufanya wayatakayo kwa ushujaa mkubwa. Wanapewa ujasiri wa kufanya wayatakayo kwa ushujaa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza. Paulo kama mtumishi wa Mungu anaingia mahali ambapo pana vitisho. Kwanza tuachane na Paulo, kulikuwa na Petro. Wakati walipokuwa wakienda kusali kwenye ule mlango mzuri, wakamkuta mtu ambaye ameketishwa pale, anaketi pale ni kiwete toka tumboni. Matendo ya Mitume sura ya 3. Bwana asifiwe. Walipokuwa wakienda kila saa 9 wanaenda wanakutana na yule mtu, wanaenda wanakutana na yule mtu. Siku moja yule ndugu akamkuta pale, wakamwambia sikiliza, hebu tutizame. Alipowatizama akatamani kupata kitu kwao. Petro akawaambia sikiliza, na Yohana wakamwambia sikiliza, sisi hatuna kitu cha kukupa, dhahabu wala fedha hatuna, ila tulicho nacho ni hiki, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ile iliyoachiliwa pale msalabani, simama uende. Bwana asifiwe. Biblia inasema vifundo vyake vikatiwa nini? Nguvu. Vifundo vyake vikatiwa, maana yake unapewa ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Unapewa ujasiri. Wao kwa kupitia hii damu wakina Petro wakapata ujasiri wa kumwinua mtu ambaye wasingesubutu kumwinua, wala wasingesubutu kusema mbona miaka yote alikuwepo pale, kwa nini ilishindikana? Lakini kwa damu ya Yesu. Na hata baadaye walipokuja wakaulizwa, mnafanya haya kwa nini? Wakasema ni kwa damu ya Yesu, yule Yesu ambaye ninyi mlimsulubisha, ninyi mlimdharau, ninyi mlimuinua pale mtini. Lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa huyo, kwa jina lake na kwa damu yake tumemwinua huyu, tumemtangazia huyu ushindi. Bwana asifiwe. Baadaye wakaja wakawaambia Petro na Yohana, sikilizeni. Ukienda sura ya 4 na sura ya 5 utakuta kuna ushindani pale. Wanawaambia Petro na Yohana, kuanzia leo tunawakataza msihubiri tena kwa jina hili, la sivyo mkihubiri tena. Wakawaweka gerezani, wakawafunga, wakawapiga na viboko. Lakini Petro na Yohana anasema, sikiliza, sisi tutawasikiliza ninyi au tumsikilize Mungu? Mungu akisema tutahubiri, tuhubiri; akisema tusubiri, hatutahubiri. Na kwa sababu hiyo tutamsikiliza Mungu kwa ujasiri. Hivyo ungesubutu kusema hivyo, ungekiona cha moto. Nenda ukasema hivyo alafu usikie. Unapewa ujasiri. Unapewa nini? Unapewa nini? Sasa wakati huo wamepewa wanaua ujasiri, wakaweka gerezani. Wakati wameweka gerezani, ghafla wakatolewa na malaika usiku. Walipotoka tu wakaenda wakachapa injili. Wameenda kuchapa nini? Asubuhi kuna kucha. Ile kuna kucha, wazee wa baraza wakaletewa habari, tumewakuta wakina Petro na Yohana wako hekaluni wanahubiri injili. Akasema tumeweka gerezani wanahubiri injili, haiwezekani. Wakaambiwa nendeni, twendeni. Mtu mmoja anaitwa Gamalieli akawaambia, jamani, sikilizeni, hawa watu msije mkashindana nao, msije